Tafadhali naomba utusaidie, huku kwetu kuna vijana wa kisunna wanasuka nywele na kudai kuwa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu tupatie ufafanuzi wa kina juu ya hili.
Alhamdulillah, Sheikh Abubakar, kusuka nywele au mtu anaacha nywele akae ndefu mpaka mabega, Mtume alikuwa tabia yake sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa nywele yake ndefu. Na siku anaingia Makka, inaingia Makka mkono wa Waislamu katika fathu Makka, na sahabi anasema nimeona Mtume amemsuka nywele yake sehemu tatu, yani fungu tatu.
Ndio. Ndio.
Sasa hii naam sunna ya Mtume, lakini sio sunna ya Mtume ya ada, ya ibada.
Sio sunna Mtume ya ibada.
Sunna ya Mtume iko A na B, iko sunna ya kawaida na sunna ya ibada, ada na ibada.
Aha. Ndio.
Sunna ya ibada maana yake Mtume alikuwa anakula na kunywa kwa mkono wa kulia, ni sunna ya ibada. Kile mtu anamekti Mtume hapa anapata thawabu.
Tayeb. Ndio.
Lakini mtu asema ni bashar kama sisi, naam, yeye bora kuliko viumbe yote, lakini yeye binadamu, yuko kitu binafsi anapenda, yuko kitu fulani anafanya, kitu fulani anaacha. Mfano Mtume alikuwa anapenda sana asali. Kama Muislamu leo hapendi asali, tumwambia umekhalifu sunna ya Mtume, faman raghiba an sunnati falaysa minni, tumgize motoni.
Hapana.
Hapana, mwambie huyu kawaida ya Mtume sasa, sunna ada, sio ibada.
Ndio.
Na Mtume sallam yeye Mwarabu, na Waarabu wakati ile Sheikh Abubakar alikuwa watu wanaacha nywele na wanasuka nywele kawaida yao, culture yao wakati ile, sijui umeelewa vizuri.
Tayeb. Ndio, ndio. Kabisa.
Sasa Mtume alikuwa anafanya kama wanafanya
Ilikuwa ni ada ya kawaida.
ada, sio sunna. Walidhalika siku moja yuko mtu ameuliza shekhe mmoja ambaye yuko katika TV, sitaki kujua jina lake, kawaida yake anavaa shati na suruali, kanzu havae.
Tayeb.
Sasa kijana mmoja katika hawa watu ambayo watu wengine hawana break, hawana adabu yani, kamuuliza shekhe, nataka nikuulize, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavaa shati na suruali kama wewe, yani anakusudia hivi, alikuwa anavaa nguo gani?
Ah. Okay.
Shekhe amjibu anasema sawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam nguo wakati ile anavaa yeye, Abu Lahab na Abu Jahl yuko sawa. Sijui maana yani nguo Mtume alikuwa anavaa
Ndio, ndio. Na Abu Jahl naye pia alikuwa anavaa hiyo hiyo.
maana kawaida yao ambayo ipo.
Ndio ni ada ya Waarabu wanavaa vile. Ndio.
Sasa wewe sio maana umevaa kanzu wewe muumini ahli janna. Abu Lahab alikuwa anavaa. Lakini sio maana hii watu wengine sitafsiri mimi kama namdharau kanzu. Kanzu si hivi urfan imekuwa ni mavazi wa Kiislamu.
Ndio. Okay. Vazi la Kiislamu. Ndio, ndio.
Urfan si hivi mtu hata mwambie mtu kama anafanya uchafu nini, vua kanzu, usichafue Uislamu.
Okay. Kabisa. Kweli, kweli.
Si hivi ni urfu tunaishi zama hii ni vizazi Uislamu. Siku moja zamani kama miaka 15 mtu akauliza, Sheikh, mbona unasema nyimbo haram? Mbona Waarabu mimi naona washekhe wana nyimbo, anaona Waarabu kwa TV wana nyimbo sio naye kiremba.
Wana wamevaa.
Yeye anafikiri mtu yote kama ana kiremba na hii ni shekhe. Mwambie hao bwana mavazi yao kawaida sio washekhe.
Ndio. Sawa sawa.
Almuhimu ni hii sunna ada wala sunna. Sasa mtu yote amesuka nywele hawezi kupata thawabu ajr kama mtu anafuata sunna ya ibada. Hii sunna ya ada wala sio sunna ya ibada. Ya nani?
Sawa sawa.
Naam.
Je, ni zipi nasaha zako Sheikh kwa hawa vijana wa hapa wanaosuka kwa kuona ni sunna? Yaani mtu anasuka akiona, unawapa nasaha gani vijana hawa Sheikh?
Alhamdulillah, mimi naomba nasaha kwanza. Hii sunna sio sunna ya Mtume ya ibada ambayo watu wanapata thawabu. Ni kwanza. Kama tunasema Sheikh Abubakar, hii sunna lazima watu wafanye. Watu wengi nywele sio kama Waarabu. Kwa sunna ya Mtume aingia akili. Tumeelewa vizuri?
Kabisa.
Mtume sunna yake hawezi kuwa na watu maalum mwingine hawezi kufanya. Haiwezekani. Mtume ni mtume wa watu wote.
Kweli.
Allah amemtuma katika watu wote.
Watu wote. Nas kafa ndio.
Sasa hawapati thawabu katika hii sunna ya ada kabisa biijma ulama.
Okay.
Kama mtu anakula asali, Mtume alikuwa anakula asali, sawa, umekula wewe umeshiba tu, huwezi kupata kitu. Lakini nasaha wangu ya pili ambayo nataka ile A B, katika urfu wa Tanzania hii, mtu yeyote anasuka nywele anaonekana yeye kama haiko sawa.
Ndio. Haiko sawa kabisa.
Sasa asimlete kitu kinyume na urfu. Urfu nini? Mazingira watu wamezoea kitu fulani,
Mazingira ndio. Mazoea ndio kweli. Sawa sawa.
watu watamsema, watamtuhumu kwa mbali mbali, wamesababisha wao watu amtuhume.
Kabisa.
Na Muislamu wote takiwa Asisimame sehemu ya shubha watu ili asitume vibaya au watu au asiseme huyu dhidi yake vibaya. Kwa hadithi moja kwa haraka haraka. Mtume alikuwa i'tikaf sallallahu alaihi wasallam, amekuja kwake mke wake Safia binti Huyay radhiallahu anha. Sasa watu wawili wanapita giza, na Mtume amesimama na mke, umeona Mtume, lakini mke gani hawajui. Mtume asema njoo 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 njoo, mimi Muhammad nakujua Mtume na mke wangu Safia. Sisi tuna wasiwasi na wewe.
Hatukushuku bwana.
Asema inna shaytana yajri min ibn adam majra dam, shetani yuko katika anatembea damu ya binadamu, maana yake analeta tashwishi. Sasa hawa watu, hii sunna sio sunna ya Mtume ya ibada, asifanye mbele ya watu kitu ambaye watu hawajazoea na watu watamsema vibaya. Ni sababu wao. Sasa wangu waache kitu. Naam.